Mr. Pantone mkute Mr. Jandon na Mr. Jandon mkute Mr. Panton. Mambo vipi Tanzania? Good morning, good afternoon and good evening everybody. Mimi tu Jacob Medic Zedek Jan man with the magic voice, one who's attracted on the mic with a non PH. Nimepewa mamlaka na wenye mamlaka kukusogezea Tatu Safi, Tatu Chafu kupitia Simulizi NaSauti, na leo kwenye Tatu Safi Tatu Chafu namshusha kwako Nandy, the African Princess kutokea kwenye music industry ya Bongo Flava. Nandy ni moja kati ya female artist ambaye amekuja kutuaminisha kuwa wadada wanaweza upande wa music industry hapa nchini Tanzania, na ukizingatia kwa sasa hivi asilimia kubwa dunia nzima mashabiki wa muziki mzuri wamekuwa wakilalamika kwamba idadi ya wasichana upande wa muziki imekuwa ni ndogo sana, and kwa hapa Tanzania pia tunaliona hilo, but uwepo wa Nandy pamoja na wasichana wengine ambao wanafanya music industry hasa ya Bongo Flava na aina zingine za muziki unaonyesha uhai wa wadada kwenye music industry. So Nandy amekuja kwenye mainstream na anafanya vizuri, lakini pia ametuhakikishia kwamba muziki ni sehemu ambayo mtu anaweza kutengeneza pesa, money, mapene chenchi. So ni moja kati ya artist ambaye ana mafanikio makubwa sana na hajafikisha hata miaka 7 tu kwenye mainstream tangu dunia ianze kumfahamu kwamba mwanadada Nandy ni nani. Sasa tuachane na hayo, sasa hivi nakupeleka kwenye phase nyingine hapa na kusogezea ngoma zake tatu za mwanadada Nandy ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kumpeleka sana makilomita kimuziki, yani zimeweza kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, na tunaweza kusema ni kitu positive sana. Single namba tatu ni single inaitwa One Day. Hii ni moja kati ya track ambayo unaweza kusema mashabiki wa muziki mzuri hapa duniani, hasa hapa Tanzania, Bongo Noma Isio walianza kumjulia hapa na kuanza kumtilia maanani mwanadada Nandy kutokana na aina yake ya uimbaji, lakini pia alianza kutuaminisha kwamba sio lazima tu muziki ambao mtu anaofanya lazima huwa kuchezeka, but unaweza kuwa unasikiliza na ukaenjoy, na alikuwa akiwagusa watu mbalimbali, hasa watu ambao kwenye mapenzi ni sehemu ya maisha yetu, mimi pamoja na wewe. Hii single iliweza kutoka mwaka 2017 na kipindi hicho pia mwanadada Nandy alikuwa chini ya THT, Tanzania House of Talent. Ni moja kati ya single ambayo imeweza kumpa mafanikio, kwani tunasema mwanzo wa mwanadada Nandy kupitia muziki wake ulianzia hapa, though naye pia aliwahi kudai kwamba amewahi kuhustle kwenye muziki, but One Day imeweza kumfungulia milango kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pini namba mbili kutokea kwa mwanadada Nandy ambayo naweza kusema ni kali sana na ni positive kwenye career yake ya kimuziki ni single inayoitwa Kivuruge. Hii ni single ambayo pia iliweza kutoka mwaka 2017 na ni moja kati ya track ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye career ya kimuziki wa mwanadada Nandy, kwani ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wa muziki mzuri, lakini pia iliweza kufanya vizuri kwenye mainstream na si hivyo tu, hata kwenye platform mbalimbali, kwa sababu ukicheck hata nao on YouTube ina views zaidi ya milioni 10. So ni kitu positive sana kwa mwanadada Nandy, na hii ni moja kati ya track ambayo naweza kusema alikuwa bado yuko kwenye falsafa yake, unakaa unamsikiliza kile ambacho anakiimba and then kinakugusa. So aliweza kuwateka mashabiki wengi sana, na asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa hawajaanza kumshabikia, nadhani kwa hapa walianza kumpenda mwanadada Nandy kutokana na siri yake ya uimbaji. Kivuruge imeweza kushika nafasi ya pili. Pini ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye pini tatu bora za mwanadada Nandy ni single linaitwa Ninogeshe la mwaka 2018. Hii single ndio ilitoka rasmi na mapokezi ya mashabiki yalikuwa ni yale yale, na hapo alizidi kumwamini mwanadada Nandy kuwa ni moja kati ya artist ambaye ni mkubwa sana, female artist kutokea East Africa, Tanzania, Bongo Land Noma Ise, kutokana na sound ya muziki wake, lakini pia kutendea haki, yani tunasema hapa ilikuwa ni chemistry kati ya msanii pamoja na producer, lakini pia uandishi mkali. Tunaamini kabisa mwanadada Nandy yeye upande wa kuandika mistari huwa sio mkali kivile, so anategemea baadhi ya waandishi wa muziki kuweza kumpa mashavu, yani kumchorea, na baada ya hapo, baada ya kucholewa anaanza kufanya vitu positive kupitia muziki. So Ninogeshe ni moja kati ya single ambayo aliandikiwa, but ni moja kati ya track ambayo aliweza kutengeza endorsement deals, kwa sababu tunafahamu baada ya single kutoka na kuungua sana mitaani, aweza kupata endorsement deal kuwa ambassador kwenye moja ya mtandao wa simu hapa nchini Tanzania, lakini pia Coke Studio Africa alihusu mwaka 2018. So tunaweza kusema ni moja kati ya single ambayo aliweza kumpeleka sana makilometa mwanadada Nandy, na ukiachana hivyo tu ni moja kati ya track ambayo aliweza kukaa kwenye mainstream, nazungumzia upande wa radio pamoja na television katika kipindi kirefu sana ukilinganisha na ngoma zake zingine. Ninogeshe imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza. And now let's jump back kwenye ngoma tatu bora ambazo mwanadada Nandy aliwahi kushirikishwa na yeye kuhusu kwenye ngoma hizo, kikani kitu positive. Ngoma namba tatu ni single kutoka kwa Mr Blue. Hii ni single ambayo mwanadada Nandy aliweza kuhusu kwenye chorus. Single inaitwa Blue. Moja kati ya track ambayo mashabiki wa muziki mzuri hakuwahi kutegemea kabisa kama kuna ngoma ambayo Mr Blue ataweza kumpa shavu mwanadada Nandy na kuhusu humo kigani kitu. Moja kati ya track ambayo pia ina mafanikio makubwa sana kwa msanii Mr Blue tangu itoke, kwani ukicheck on YouTube ina views 900,000, lakini pia mashabiki waliweza kuipokea kwa mikono yote miwili, na kilichowashangaza wengi sana ni kumcheki rapper anampa shavu.
Mwanadada Nandy, moja kati ya track ambayo tunaweza kusema ilikuwa ni moja kati ya chemistry tamu sana, na huwa tunasema siku zote tu kwenye muziki, ili msanii aweze kututeka mashabiki ni kwamba utu surprise, yani ufanye vitu ambavyo tulikuwa tuvitegemei kabisa kwenye muziki. So hapa Mr Blue aliweza kutu surprise mashabiki wa muziki mzuri. Ni moja kati ya combo ambayo ilikuwa ni heavy sana kupitia Blue. Pini namba 2 kwenye collab tatu bora za mwanadada Nandy ilikuwa ni Subara Heri, chemistry kati ya Aslay pamoja na Nandy, na hii ni single ambayo ilitoka mwaka 2018, kipindi ambacho Aslay kwenye muziki wake alikuwa makilomita sana hapa nchini Tanzania, alikuwa anatoa hits back to back na watu walikuwa wanakubali kile ambacho alikuwa anakifanya. So domination ya muziki wake ilikuwa ndo kitu ambacho kilikuwa kinahusu hapa Tanzania, Bongo la Noma ise na East Africa kiujumla, na ndicho kipindi ambacho pia mwanadada Nandy alikuwa anapewa nafasi zaidi kwenye muziki. So kupeana mashavu ama kushirikiana kupitia single ya Subara Heri ilikuwa ni moja kati ya kitu positive sana kwa mwanadada Nandy, lakini pia ilikuwa ni kitu positive sana kwa msanii Aslay. Tunasema ushirikiano wa wasanii ambao ni wakubwa wote, tunasema mnakuwa mnabadilishana mashabiki, yani Aslay aliweza kumuongezea kitu Nandy na Nandy aliweza kumuongezea kitu Aslay, na hii ni moja kati ya track ambayo iliweza kutengeza pesa sana, kwani tuliona baada ya hapo walianza kupata shows za pamoja, kitu ambacho ndio huwa tunahitaji kwenye muziki. Tunasema muziki ili uweze kuwa na uthamani ni kutengeneza pesa, kupata shows pamoja na deals nyingine. So Subara Heri ni moja kati ya track ambayo ni positive sana. Alishirikishwa, walishirikiana na ikawa ni madhara. Ni madhara kwenye mainstream, ni madhara kwa wasanii, lakini pia ni madhara kwa mashabiki wa muziki mzuri. Subara Heri imehusu kwenye nafasi ya pili. Track ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye best collaboration toka kwa mwanadada Nandy ni single kutokea kwa Willy Paul kutokea 254 nchini Kenya. Ilikuwa ni collab kati ya 254 versus 255. Nandy one more time akavutwa shati na kupewa mashavu na msanii kutokea nchini Kenya Willy Paul kupitia single inaitwa Hallelujah. Ilikuwa sio mara ya kwanza kwa msanii Willy Paul kushirikiana na Nandy, so tayari walikuwa na chemistry, na hii ni moja kati ya jam ambayo iliweza kufanya vizuri sana kwa mwaka 2019. Moja kati ya track ambayo iliweza kufanya vizuri sana ilikuwa na airplay ya kutosha kwenye radio pamoja na TV, lakini pia kwenye platform mbalimbali, na ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo naweza kusema imeweza kumuongezea kitu mwanadada Nandy kupata mashabiki nchini Kenya, lakini pia imeweza kumuongezea kitu msanii Willy Paul kupata mashabiki hapa nchini Tanzania. Tunasema siku zote kabisa, kwa sasa hivi muziki wa Kenya umezidi kukua na muziki wa Kenya wamekuwa na fan base kubwa hapa nchini Tanzania, na hii ni kutokana kuwa wamekuwa wakishirikiana pia na wasanii kutokea hapa nchini Tanzania. So Willy Paul ni moja kati ya artists ambao ni wajanja sana kutokea nchini Kenya, na kumpa mashavu msanii Nandy ikikaa ni kitu moja kati ya track ambayo ni heavy na ni positive sana kwa wasanii hawa wote wawili. Imeweza kupata mamlaka kuweza kushika nafasi ya kwanza. Haleluya, Willy Paul versus Nandy. Sahau kuhusiana na collab, lakini pia sahau kuhusiana na kazi zake tatu bora ambazo zimeweza kumpeleka mbali sana kimuziki. Hapa na kusogezea mambo matatu positive ambayo msanii Nandy kwa namna moja ama nyingine anaishi nayo, na naweza kusema mashabiki wa muziki mzuri wanaweza kuiga ama ni mfano wa kuigwa. Nandy, jambo la kwanza, ni moja kati ya artist ambaye ameliteka soko la ndani 100%, yani anakubalika sana hapa nchini Tanzania, and that's why muziki wake kila anapotoa inakuwa ni rahisi sana kufika mbali, yani dakika chache tu kazi ikitoka inakuwa na mapokezi makubwa, na hii ni kutokana na kuwa anatoa kazi ambazo zinaihusu jamii ya Watanzania moja kwa moja, yani anafanya real bongo flavor, kitu ambacho kinahusu hapa nchini Tanzania, and that's why inakuwa ni rahisi sana. Tumekuwa tukiona kuna baadhi ya artists ambao wana uwezo labda kuwekeza kwenye videos, lakini pia upande wa collab, so hawawekezi zaidi kupata soko la ndani kwanza, yani kukubalika sana ndani, but tunaona moja kwa moja wanaamua kwa international artist. Imekuwa ni tofauti kidogo kwa Nandy, though anafanya vizuri kimataifa, lakini ndani kwanza ndo kitu ambacho kinahusu, and that's why sasa hivi utaona pia anafanya Nandy Festival, mapokezi yanakuwa makubwa, anatengeza deals mbalimbali kwa sababu anakubalika kwanza nchini Tanzania, kitu ambacho asilimia kubwa ya female artists pamoja na male artists wana miss. Jambo la pili ambalo ni positive sana kutokea kwa mwanadada Nandy, huyu ni moja kati ya artists kutokea hapa nchini Tanzania ambaye ni mkubwa sana, but wadau wa muziki huenda wakawa wanamchukulia poa sana mwanadada huyu, kwani hebu angalia, ameshaingia kwenye nomination ya tuzo kubwa kama Afrima pamoja na AUSA, tuzo kubwa hapa duniani, na ameweza kuhusu yani kuchukua na kuzileta hapa nchini Tanzania. Achana hiyo, pia ameshashiriki kwenye matamasha makubwa kama One Africa Music Fest, na imedhihirisha kabisa ni moja kati ya potential artist kutokea nchini Tanzania ambaye anafanya makubwa na anazidi kufanya makubwa, but wadau wa muziki wanamchukulia poa. Hii ni kitu mbaya mbovu sana, na tunaweza kusema tunajivunia kuwa naye, yani kwa ule uchache wa wasanii ambao tunaweza kusema ni international artist, yani kwamba akitoa kazi zinaenda mbali, anaingia kwenye nominations, anapata endorsement deals, akitoka hapa Tanzania akienda Kenya anafahamika, akienda kupiga shows kubwa nje ya Afrika, shoutouts zinakuwa ni nyingi sana, watu wanakubali kile ambacho anakifanya, but hatuoni media pamoja na wadau wa muziki wakiappreciate katika hili, yani wanachukulia poa tu, wanachukulia poa tu, na ukizingatia ni mwanadada eh. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho kwenye mambo matatu positive kutokea kwa mwanadada Nandy, huyu ni mmoja kati ya artists ambaye ni wa kike, na ukiachana hilo pia mafanikio ya muziki wake, mwangalia tu, ukiachana muziki ambao anautoa na kukubalika, endorsement deals, anawa inspire watoto wa kike kuweza kujiingiza kwenye muziki na wanaamini kabisa wanaweza kuwa kama Nandy, lakini pia wanaweza kuwa zaidi ya Nandy. So ni moja kati ya female artists ambaye anawa inspire sana wasanii wengine kuja kwenye mainstream na kufanya vizuri pia. So ni jambo la tatu ambalo ni positive sana kutokea kwa mwanadada Nandy. Sasa hivi turudi kwenye mambo matatu ambayo naweza kusema kwa namna moja ama nyingine msanii Nandy anazingua mbaya mbovu, yani madhara kwenye muziki wake, na naweza kusema pia it's better kayafanyia kazi sana. Jambo la kwanza, hajawahi kuweka wazi kuhusiana na management yake, yani watu ambao wanasimamia muziki wake, and that's why kuna baadhi ya wadau wa muziki pamoja na artists wengine wamekuwa wakilalamika kwamba huenda kuna media ambazo zinampa push, yani media kubwa hapa nchini Tanzania zinampa push kwenye muziki wake. Hivyo kuna baadhi ya female artists ambao wamekuwa undermined kutokana na kuwa Nandy anapewa nafasi zaidi. Hajaweka wazi watu ambao wanaosimamia muziki wake, so ni kitu ambacho anazingua mbaya mbovu. Jambo la pili ambao mwanadada Nandy anazingua sana upande wa kuperform, bado hajawa na nguvu kubwa sana, though ameshiriki kwenye matamasha mbalimbali, but hajawa na ile nguvu ya kulimaster stage. Huwa tunaamini siku zote kwamba msanii kufanya performance so lazima mashabiki wa hype na wewe mwanzo mpaka mwisho kupigia shangwe, lakini uwezo wa kumaster stage ndio kitu ambacho kinahusu, na hii asipoifanyia kazi, huenda kuna baadhi ya days atakuwa nakosa, kwa sababu kuna watu wengine ambao kukupa mashavu kwenye shows kubwa huwa wanaangalia the way ambavyo uwezo wako wewe unao wa kufanya performance, so ni kitu ambacho inabidi pia akifanyia kazi, kwani anazingua mbaya mbovu upande wa kucheza na playback, lakini pia upande wa kufanyia performance na bendi, live bendi, bado ni mziki sana kwa msanii Nandy. Jambo la mwisho, Nandy ni moja kati ya artists ambao tunaamini kabisa ni mkubwa, lakini hatujaona ule ukaribu wake na other female artists kutokea hapa nchini Tanzania, yani kuwapa mashavu, kukubali kolabo zao, lakini pia for instance kuwapa mashavu, ukiachana tu na ile tour yake ambayo anao ya Nandy Festival, for instance kushirikiana nao zaidi kwenye muziki, lakini pia kuwafungulia milango, yani zile njia ambazo anapita yeye tayari ameshavuka, kuwavuta pia female artists kutokea kwenye music industry ya Bongo Flava ndio kitu ambacho hatujakiona. So ni kitu ambacho tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ana ubinafsi. Yeah. Punishment, punishment, punishment. Hapa nataka nimpe punishment mwanadada Nandy kwenye career yake ya kimuziki. Kuna kitu kimoja ambacho wanazingua sana, na mimi kama ningekuwa ndo baba mwenye nyumba afu yeye ndo mpangaji, ningemtimua kwa kosa moja tu. Mwanadada Nandy licha ya ukubwa wa jina lake pamoja na muziki wake na mafanikio ya kimuziki, lakini ni female artist ambaye huwa anatoa kazi kwa kujisikia, yani sio mtu ambaye anatoa kazi back to back. Sasa hivi muziki wa sasa hivi tunasema ili uweze ku maintain status ya jina lako na kuongeza deals mbalimbali na kwa kwenda makilomita zaidi kimuziki ni kutoa hits back to back, kitu ambacho ana lack sana msanii Nandy. So nadhani ningempa punishment kwenye hili. Ukitaka kuwa msanii mzuri, utoa kazi nzuri, lakini ziwe back to back, usitulie. Anatulia miezi miwili, miezi mitatu ndo anatoa kazi. So ni kitu ambacho tunaweza kusema huenda hayuko serious sana kutokana na ile nafasi ambayo anayo kwenye game. Now it's just for fun, don't panic, sit back and relax. Just for fun kutokea kwa mwanadada Nandy, tunaweza kusema huyu ni mmoja kati ya female artist ambaye ana uwezo wa kuzikwepa scandal. Unakumbuka kipindi kile zimevuja video zake za utupu pamoja na BNS, akaomba msamaha. Baada ya hapo akaja kutoa hit ya Ninogeshe, watu wakamsamehe kabisa, yani wakasahau kama alikuwa na moja ya scandal kubwa ambao watu wengi hawakuwahi kutegemea kutokana na vile ambavyo anajiheshimu kwenye muziki mwanadada Nandy. Sasa kutoa Ninogeshe watu wakamsamehe na wakasema kabisa ni kama alipitiwa tu. So tunaweza kusema ni moja kati ya female artist ambaye ana uwezo wa kuwasaulisha mashabiki mambo mabaya and then wakaconcentrate na muziki. Ukimtizama vizuri Nandy sio mtu ambaye anabebwa na scandal, sijui kazungumzia katika mambo negative sana. Ni mtu ambaye wanaacha muziki wake uongee zaidi kuliko scandal. So ni kitu positive sana kwa msanii Nandy. It's just for fun. Yani hebu angalia pia kipindi kile marehemu Ruge kwamba wamesema kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na ukiangalia kabisa ni wana tofauti ya umri, yani umri wa marehemu Ruge ni tofauti na umri wa Nandy, but yani ikawa ichukuliwi kwa uzito sana. Sasa ndo utagundua kabisa ni moja kati ya artist ambaye ana nguvu yake huku, sio mtu wa scandal, ni mtu wa kazi sana. Hongera sana Nandy. Sasa hivi nataka tufunge hii session ya 3Safi 3Chafu with me Triple Session Double Mine na mwanadada Nandy. Hivi unafahamu kwamba kudhihirisha kwamba Nandy ni mkubwa, ukiangalia video zote ambazo amezitoa zipo YouTube, Ukihesabu yani wale views jumla, ana jumla ya views milioni 46. Huyu ni female artist ambaye ndo anashika nafasi ya kwanza kwa ana views zaidi ya milioni 46 point something. Anafuatiwa na Vanessa Mdee ambaye ana views milioni 23. Sasa hapo unaweza kuangalia interview, lakini pia huyu ndo female artist ambaye on YouTube ana subscribers wengi sana East Africa. Mwanadada Nandy ana subscribers 323,000. So hiki ni kitu positive sana kwenye muziki wake na anadhihirisha kwamba ni moja kati ya artist ambaye anakubalika sana. So Nandy ameweza kuhusu hapa kupitia Simulizi NaSauti with me, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek. Palipo mimi pale biki kitu panga la shaba. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek. My sniper behind the camera ni Trina Tiger kutokea DX Trinity. Get him on Instagram at Trina Tiger. Ni tatu tatu zote tatu, ila ni chafu lakini pia ni safi. End of the story.